Yes, hi, karibu sana Ayo TV na leo tena tuko na Mwijaku, Mwijaku kipenzi cha mama.
Naam.
Ha? Simu imeita na miongoni mwa watu ambao rais amewapongeza ama kuwashukuru kwa siku ya leo ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa ni pamoja na Mwijaku.
Ndio.
Mwijaku, hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Hiyo vipi hiyo? Tunaiwekaje hiyo?
Kwanza rasmi nafikiri mimi nimeuanza mwaka mpya leo kwenye tarehe ya kuzaliwa mamangu Samia Hassan Suluhu. Na siku za nyuma niliwahi kuambia watu mimi ni kipenzi cha mama, watu wakaja chini, wananibeza, wanafanya nini? Nienda kuomba uspika, watu wanakuja chini wana comment. Jamani, mimi ni kipenzi cha mama, napenda mafanikio anayofanya mama. Kwa nini sio sehemu ya historia? Na hakuna jambo zuri katika maisha kama kuwa recognized.
Kabisa.
Yuko Marekani mmoja, nataka nikupe fact, mwandishi anaitwa Richard Burton. Kitabu kinasema It's not over until it's over. It's not over until it's over.
Until it's over. Haijaisha mpaka.
Katika kitabu mpaka ishe. Nenda kwenye peji ya 75. Peji ya 75 paragrafu ya pili. Watu wengi wanapenda kuendeshwa na hisia au na chuki za binadamu kubadilisha lifestyle zao. Wanasahau kufocus kwenye malengo yao kwa sababu tu ya hisia na chuki za binadamu. Maana yake kwa lugha nyepesi anakuambia watu wengi wanaishi kuwafurahisha watu. Kwangu mimi sitakipa nafasi. Kwangu mimi hiyo abadan haipo. Wewe ni mwandishi utakuwa shahidi. Walivyoenda kuchukua fomu watu wengi walikuwa na comment pale.
Kweli.
Kila mtu anasema cha kwake, wengine wanafanya mema wengine hivi, lakini mimi najua nini nataka katika nchi hii.
Kiti kiongozwe na Mwijaku, eh?
Mimi nina malengo yangu, na malengo yangu aslan wewe huwezi kuyajua, mtoto hawezi kuyajua. Mimi na mke wangu tuna malengo.
Safi.
Tunataka kufika pale. Mke wangu hawezi kuniidhinia mimi kuidhinisha milioni 1 Januari kama sina mpango wa kufanya ninachotaka kukifanya.
Ile fedha ilitoka kwa mkeo.
Mke wangu shilingi milioni 1 ni mpango kazi.
Do.
Kwa hiyo sasa wao watu waendelee kunyoosha vidole na kubeza. Siku ya leo imekuwa furaha na faraja kubwa sana.
Sawa.
Kwanza kwenye siku adhimu ya mama, lakini siku ambayo rasmi nimeingia kwenye kumbukumbu la taifa hili. Ukubwa unadhihirika na watu wakubwa kuwa recognized na State House. Yaani wewe huwezi kuwa mkubwa kama haui recognized na watu wakubwa. Tunajivalue kutokana na status za maisha. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimshukuru mamangu Samia Hassan Suluhu. Kidogo ninachokifanya kinatija ndani ya taifa hili.
Safi. Na miongoni mwa maswali ni kwamba ina maana Mwijaku anajitengenezea mazingira mazuri kwenye upande wa siasa. Kuna nafasi ya kisiasa ambayo anaitamani.
Ukisema hivyo utakuwa umekosea. Mimi najitengenezea mazingira mazuri kuweza kumsaidia mama kuhakikisha tunafikia kwenye malengo. Yaani tunataka kufikia kwenye malengo ya nchi ya ahadi. Mimi napenda kuwa kwenye historia. Napenda kumsafishia njia mama awe anapita vizuri. Ndio maana niliwahi kuposti kupitia ukurasa wangu nikasema mimi rasmi ni chawa wa mama. Yeyote atakayemnyoshea kidole mama katika kuleta maendeleo ya nchi, mimi nitakufa naye.
Kweli.
Niko tayari kupoteza utu wangu, nipo tayari kufariki, nipo tayari kufanya jambo lolote. Alimradi kama kuna mtu anaenda kumwekea kisiki au kizingiti cha mama asitufikie kwenye malengo ambayo tunayataka. Kila mtu anatamani. Angalia sasa hivi watoto wetu wameenda mashuleni wote. Mimi mzazi, I'm so proud. Tulikuwa hatuwezi kipindi miaka ya nyuma, Januari ni shida. Tunalalamika kwenye ada, tunalalamika shule, madarasa watoto wanatakiwa wachukue idadi ndogo sio kubwa. Sasa hivi angalia, nani Januari kalalamika? Umeshasikia mtu ule mkono umetembea safari? Haujatembea. Lakini miaka ya nyuma ule mkono mtoto hatumpokei bila ada, ulitembea. Safari zinatembea pencil tu za benki, kalipa, kalipa, unaonyesha picha, hawa watoto wameshalipa ada. Kwa hiyo ni faraja inatakiwa mama sasa kuenziwa. Na tunamwenzi vipi? Lazima kutoka watu tunaojitoa kama sisi kusema hapana. Mama anayafanya mazuri, inabidi tumtunze kama lulu. Mimi najitolea binafsi. Nitahakikisha kila mtu anamsupport mama. Kama hutaki kumsupport mama, kaa kimya. Sio lazima umsupport. Kama hutaki kuona mazuri anafanya mama, kaa kimya. Iheshimu State House.
Okay.
Au mheshimu Mungu alompa ridhaa yeye. Sio yeye alipanga kwa rais, ni Mungu alipanga. Kwa hiyo heshimu vitu, huwezi kuheshimu vyote, vikaa kimya. Na ukikaa kimya sitakugusa. Lakini wewe ukifanya unamwekea kikwazo mama, utanijua mimi mwenyewe kwa nini nilizaliwa saa 4 asubuhi.
Sawa, Mwijaku, kwenye namna hiyo wengine watafikiri labda unatafuta nafasi ya UDC kwa mama.
Hapana.
au nafasi yoyote serikalini kupitia?
Of course watu wengi ndio mawazo yao hayo. Lakini wewe unanijua mimi vizuri. Mimi kwenye maendeleo nakuwaga mstari wa mbele sana. Mimi nilikuwa nabeba mambo ya Harmonize, kwani nilikuwa nataka kuwa meneja wake. Mpaka leo umeona mimi meneja. Nilikuwa nabeba mambo ya Alikiba. Mimi napenda vitu vizuri. Nabeba mambo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Nabeba mambo ya ndugu yangu Kumbi la Moto, meya wa jiji. Mimi ninachofanya, mimi kwenye maendeleo napenda kuweka historia yangu, sitaki mimi Harmonize alitaka sana niingie katika management yake. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nafanya kwa mapenzi, mimi napenda mziki. Sitaki watu waje waseme nimekuja kwako nimetafuta nafasi. Mimi napenda mziki. Akaniambia sawa, nataka nikamwambia, nikashukuru. Ali aliniambia saidiana na Aidan kuniongoza. Nikamwambia Ali napenda lakini naogopa dhima, majukumu. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu akinionyesha kwa natakiwa nikusimamie, nitakusimamia, lakini sio sasa hivi. Sitaki kwenda kwa mihemko. Kwa sababu ingekuwa kijana mwingine mwenye matamanio, wangekwambia nakuja, nakuja. Wangeenda. Kwa sababu kama mtu hajapewa nafasi wanakubali kumzalia mwanamume mwenzie. What if siku mtu akwambia anataka uwe sehemu ya management? Si ataambia na harusi tufanye. Kwa hiyo tofauti wangu mimi huwa nasubiri wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ndio maana Harmonize nimwambia hapana, mimi ni shabiki mzuri na hao waliokuwa nao nahisi wanafanya vizuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikamwambia mimi niko nyuma yako katika mapambano ya kuleta maendeleo katika jiji la Dar es Salaam.
Safi.
Sitaki nafasi yote. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Okay.
Mungu akisema unatakiwa ukue kitu fulani hakuna atakayepinga. Mimi nawaambia, yani kama Mungu ameniandikia hicho unachosema wewe, why not?
Safi.
Inna Allaha ma'a sabirin. Hakika Mwenyezi Mungu yupo na wale watu wenye kusubiri. Inna Allaha ma'a sabirin. Mwenyezi Mungu yupo na wale watu wenye kuwa na subra. Sasa wakati ule watu wananibeza, ningeanza na mimi kupayuka, ungekuwa endorsed na State House.
Okay, lisali moja lililopita kutoka sasa hivi tunavyozungumza, msanii Baba Levo aliposti kwenye Insta yake. Akaandika anasema hivi, mama ni wetu sote. Akaweka emoji nne za bendera ya Tanzania, afa akasema leo kwako, kesho kwangu, na kazi iendelee.
Hongera yake, hongera yake. Ni vizuri
Yaani inaonekana imekuja baada ya mama sasa kusifia pale.
kutoa endorsement. Na nimwambie tu Baba Levo, mama habagui hachagui. Mama anachotaka fanya kazi hapo ulipo. Yaani usiweke maneno, fanya kazi hapo ulipo atakuona. Mama ana wasaidizi wake. Hadi balozi wa nyumba kumi kumi unajua ni mwakilishi wa mama, unajua Ni mwakilishi wa rais.
Kabisa.
Kwa hiyo kokote ulipo, fanya kazi, balozi atakurecognize. Balozi akikurecognize utapanda, utapanda, utapanda mpaka utafikia sehemu ambayo utashangaa. Lakini ukiwa mtu wa maneno alafu haui recognized hata na balozi, huwezi kupata nafasi. Kwa hiyo kubwa nimwambie tu mimi, mama kwanza habagui. Mama ni mpenzi wa Watanzania wote. Yupo kwa sababu yetu. Ila fanya jambo kwa taifa lako. Atajua huyu niko naye kwenye gari moja.
Wewe unahisi umemzidi wapi Baba Levo? Yaani why wewe na sio Baba Levo?
Sasa unajua vitu vingi sana. Kwanza kielimu nimemzidi. Mimi yani haiji mic ikija mic tu elelele, hapana. Mimi sio mtu wa kubobaja. Wewe mara ngapi tu wewe muda gani tumekuja joto ongee joto ongee. Nilikuwa tunashindwana. Lazima uwe mic mimi itapokuja mdomoni nina kitu cha kuongea. I have a content. Yani haiji mic tu imekuja lelelelele no.
Na fact.
Mimi najua kipi cha kuongea, kipi cha kutokuongea. Utofauti wangu mimi na yeye unaujua. IQ, thinking capacity. Yani kitu cha kuongea kwenye mtandao wa jamii na kitu cha kuongea kwenye mainstream, kipi cha kuongea kwenye udaku. Ukijua kutofautisha hivyo vitu umefanikiwa kwenye maisha. Kwa mimi nimwambie tu kitu kimoja. Ili apate changes lazima akubali mabadiliko ndani ya nafsi yake.